Hapa ni kwamba chini kumeondoshwa tiles, kutawekwa carpet maalum ambayo itakuwa ya plastics. Unajua viatu vya wachezaji vina njumu vile na saa nyingine wanajimwagia maji, kwa hiyo tutahakikisha kunakuwa kinawekwa kitu ambacho kitadumu kwa muda mrefu. Alafu hizi mnazoziona zinatengenezwa partition. Kutakuwa kuna sehemu ambazo wachezaji wanakaa, kwa mfano kama hapa patakuwa pana rafu maalum wanaweka viatu, hapa watakuwa wanakaa, bado hapajamalizika, yani panatengenezwa, wanakaa hapa. Patakuwa pana henga kama nini hivi ambayo anaweza katundika jezi. Kwa hiyo kila mchezaji jezi yake itakuwa nyuma yake. Kwa hiyo kila mchezaji atakuwa anajua wapi anapaswa akae. Kwa hiyo vitazunguka huku kote. Huku kutatumika kama kuna mchezaji ambaye ameumia, kutakuwa na meza maalum ambayo yule daktari atakuwa anaweza kumfanyia nini? Kumfanyia masaji, kumwangalia na kumfanyia first aid. Kwa hiyo tumeona tufanye hivi ili kwenda na standard ambayo inahitajika kwa ajili ya kuimarisha. Na vyumba ndio vinatakiwa vile kama hivyo wachezaji. Nafikiri nyinyi wenyewe mnajua na mnaona kwenye mitandao. Kwa hiyo kwa ajili ya maandalizi, kwa hiyo imeonekana kwamba ni vyema na huku nako kukawekwa katika standard ile ambayo inahitajika. Niko na viongozi wenzangu, niko na makamo mwenyekiti ambaye pia ni rais wa ZFF, lakini niko na kamishna wa michezo na yeye ndo dhamana, kamishna wa baraza wa idara ya michezo, yeye ndo dhamana wa viwanja vyote na hata baraza la michezo liko chini yake, si ndio?